We nyinyi watu, Kumbe Betty Bayo alikuwa na watoto watatu.
You love babies.
Yeah.
And you have 3 now.
Yeah.
How has this, being a mother for the third time, what a lot of people have been saying, what part of the reason why she was separating from Pastor Kanyare is because that baby is not his.
Betty Bayo alikuwa na watoto watatu. Yaani baada ya Kanyare jana kukuja kuanza kutusi Tash, kumwambia ho, mimi siwezi kukuzalia watoto, nikuachie alafu ulee, na wewe ni mwanaume mwenzangu, siwezi zalia wanaume watoto. So leo imejulikana nani Betty Bayo alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na watoto watatu, vijana wawili na kasichana kamoja. So huyu Sky ndo alikuwa first born, na kuna huyu kijana mwenye sasa ni wa nani? Ni wa Kanyare. Wa Kanyare ambaye ni Dani. Unaona? Alafu huyu watatu, guys, welcome back to my YouTube channel hapa hivi. Kwanza make sure umesubscribe kama hujasubscribe, piga like, alafu comment pale maoni yako kwa comment section hapo hivyo tukisonga nayo. So guys, kuna hii video kwanza ilifanyika jana. Wacha kwanza tuanzie hapo. Kuna hii video Kanyare jana alifanya akiwa na msichana wake Sky, ambaye watu wengi wameiona hiyo video na wakaikemea na wakasema no, hii hapana. Hii hapana. Na hata mimi nitasema kabisa kabisa, hawa watoto Sky is not in the safe hand akikaa na Kanyare. Hapo yuko kwa safe hand. Sababu Kanyare kulingana na hold venye alihold huyo mtoto, na huyo mtoto ni mtu machua, huyo mtoto ni saizi ni mtoto ako adolescent stage. Si katoto kadogo, ni katoto kako machua, ni katoto kanajua hii na hii na hii na hii na hii. Namna hii namna hii, anajua hizo maneno. So venye Kanyare alimshika, venye Kanyare alimhold, hapo watu wakasema hapana, huyu amepitiliza, huyu amepita wakati. Na unajua kitu ambaye Kanyare anajaribu kufanya, Kanyare anajaribu kucopy paste nani, kucopy paste venye Tosh alikuwa analea watoto wake. Na wacha nikuambie guys, unajua Tosh amelea watoto miaka 8. Kanyare alilea watoto miaka 3 peke yake. Sababu wakiachana na Betty Bayo, hiyo ni miaka 9 imepita. So kumaanisha kama nani, kama huyu Sky ako na miaka 13, inamaanisha alitoka kwa Kanyare Sky akiwa na miaka 3 ama 4 pale. Aka kadogo inamaanisha kalikuwa na around miezi kadhaa. Unaona? Kalikuwa na miezi kadhaa. So Kanyare ana uwezo ama hajui lea watoto, hajui hao watoto venye wamelelewa. So vitu zote saizi anajaribu kufanya, anajaribu kukopi nani? Kukopi venye Tosh alikuwa analea watoto. Kweli ama uongo? Tuambiane ukweli. Kwa sababu jana tuliona ameshika huyo mtoto. Anajaribu kumdekeza, anajaribu sijui kumbeba. Hiyo mambo yote tuliona Tosh alikuwa anafanyanga na huyo mtoto akimbeba watoto au watoto pale 2023, 2022 huko nyuma. So kuna hii hata ingine yenye tumeona jana ama ni kitu jana ama leo asubuhi. Nani huyu Kanyare akijaribu kutoatoa nani? Kutoatoa Sky nywele. Hiyo kitu tuliona Tosh pia alikuwa ifanya. So kitu yenye nani anajaribu kuonyesha sahi watu ni gani? Anajaribu kuonyesha watu ati anajaribu kukopi nani Tosh venye alikuwa leo watoto wake, ndio watoto waone by the way hata baba anaweza tufanyia venye huyu nani alikuwa anatufanyia, daddy alikuwa anatufanyia. Unaona? Hivyo ndo anajaribu kuonyesha watoto. Anajaribu yani kuformat, kucopy the memory ya watoto kutoka kwa Tosh ikuje kwake waone venye hapa tu tuko sawa. Which hawezi weza. What about the film movie ifike mwisho? Movie ifike mwisho ni ile yani ifikie mali mwisho, mali Tosh walikuwa the last moment na hao watoto. Next atawalea aje? Sababu wakati yeye Tosh alibeba mtoto kwa mgongo, yeye venye amemshika watu wamejaji. Ni miaka. So guys, turudi pale. Betty Bayo alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na watoto watatu, na mnakumbuka one of the interview ilifanyika pale K20, K, nini, NTV. Na akaulizwa vizuri, na ni kitambo, ni miaka karibu kadhaa imepita. So akaulizwa vizuri, uko na watoto wangapi saizi? Akasema niko na watoto watatu, na alikuwa tayari ashatoka kwa Kanyare. Akasema for now niko na watoto watatu, 2 boys and 1 girl. So na akasema hao watoto wawili ni wa Kanyare, kuna Sky na kuna Dani. Alafu kuna Deni. Deni huyo sasa ndo mtoto wa nani? Wa Tash. Kale katoto ka brown hivi kazungu, lakini katoto kameishi kufichwa social media, hakuna mtu anamuonanga. Sababu mnakumbuka hata mara ya kwanza kwanza nani akiulizwa kwa nini hapendi kupiga picha juu kwanza wakati walimiti na nani na huyu Tosh, ilikuwa hakuna video mnaweza pata, mwezi pata ma interview zao, mwezi mpata na huyu mzee, kando na zile video zenye walikuwa wamepiga kwa harusi. Na ndo akaulizwa akasema huyu jamaa anachukia sana social media. Huyu jamaa hapendi kamera, huyu jamaa alikuwa hapendi kupigwa picha. Mwenye amekuja kumzoesha story ya mapicha na social media ni kasichana kanaitwa Sky.
So hata huyu mtoto ameishi kufichwa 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 kwa mtandao. Jana wakati Uhuru ametoa hesabu ya watoto wa nani, watoto wa Betty Bayo wenye watalipiwa shule. Kwa sababu alitoa 1 million ya kusimamia mazishi na akasema hao watoto watatu wa Betty Bayo wote watasomeshwa free school chini ya nani? Ya Uhuru Kenyatta mpaka wamalize shule. Hata kama watasoma wasome wasome wasome, wa graduate warudi shule, wa graduate warudi shule, watasomeshwa na familia ya Uhuru, hata Uhuru asipokuwa. Hata Uhuru asipokuwa. Kenyatta Foundation. Unaona? Ruto naye hakubaki nyuma, alitoa kadhao ya kadhao, alitoa milioni yake moja. Moses Kuria akatoa 500 akafika bei kidogo. So guys, nakuambia Kanyare saizi mambo imekuwa moto. Kanyare saizi mambo imechemuka. Sababu yeye hapo nyuma nyuma alidanganya watu na ameishi kudanganya watu. Mara akisema ati sijui nini, alimaliza na sekendi moja akaambiwa shuka toka. Hivyo ndo akaachana kidogo kidogo, mara akasema ati alikuja akapatana na hao kwa mlango na bag, wakamwambia si tunaenda, na hivyo ndo aliachana na bibi yake, bibi na watoto wakaondoka, which is Betty Bayo. Na akasema vizuri ati msichana wake huyo mdogo akamwambia sisi tumekuacha.
Mimi niliachwa na bibi na watoto. Kwanza hiyo siku akiniwacha nilishikwa na skando ya 310.
Yes.
Nilienda tu kwa nyumba kuingia hivi, kakuta bibi yangu na suitcase ni kutoka anatoka.
I'm going mine.
Na kasichana kangu nako kamemfuata nyuma.
Yes.
Na kakijana kamevaa Godfather kenyewe kanatoka. Nikamwambia unaenda wapi? Msichana wangu akaniambia tumeenda kwetu.
Kwetu.
Hatutakaa tena na mtu ameharibu jina Kenya mzima.
Oh yes.
Acha niwaambie story.
So mtoto wa miaka 3 alijua aje hiyo scandal ya 310 ilikuwa inafuata baba yake wakati hiyo? Wacha nikuambie guys, hapa kuna mambo ilifanyika enye huwezi jua. Sababu wacha nikuambie, hapa kuna mtoto ameintroduciwa kwa Sky na Danny,
My first girl called Sky. I got with one woman, is married to somebody else. And now I have another girl here. Introduction with another girl. You see that one?
Hi.
That one I got it with another girl.
Yeah. Yeah. Baba, they're not girls. They are women.
Oh, that one I got with another woman.
With another woman.
That one I got with another woman.
So she's basically your daughter.
She's my daughter.
And she's our
You don't know.
I know now.
You didn't know.
Yeah.
msichana. Na huyu msichana ako katikati ya Sky na Danny. Unaona? So kumaanisha huenda ikawa ndo Betty Bayo atoke kwa ndoa yake ni aligundua huyu Kanyare amezaa na huyu msichana ambaye anaitwa Karo. Huyu msichana alikuwa anaitwa Karo, ndo alizaa huyu mtoto wa Kanyare mwenye ako katikati ya Sky na nani na Danny. So wakati Betty Bayo alikuwa anajua hivyo, na huyu mama huyu msichana, unajua Betty Bayo alikuwa mtu wa maombi, alikuwa ni mtu anashika Mungu, alikuwa ni mtu ame deep down into gospel. So akashindwa, itakuwaje kabisa, itakuwaje wewe ni mchungaji, wewe ni pastor mkubwa kabisa, alafu tuko kwa ndoa na umepea mwanamke mwingine mimba, umemzalisha. Itakuwaje? Itakuwaje? Kwa sababu hii inamaanisha huyu msichana anatoshana, karibu atoshane na Sky. So kumaanisha wakati alioa Betty Bayo alikuja kabla hajazaa Danny akafanya nini? Akazaa mtoto mwingine na akamficha. So wakati alizaa Danny ndo Betty Bayo alikuja kurealize, ala, huyu jamaa amezaa mtoto mwingine, na hapo ndo akakosania. Na hapo ndo akakosania. Sababu maybe hizi drama za nini nini zimekuwa tu tangu kitambo, sababu saizi ukicount wasichana wanajulikana ama wanawake wanajulikana kama bibi ya Kanyare ni wanne. Wanne. Wanne, najua hata unashangaa wanne aje. Kuna wa kwanza ule alizaanga na yeye akiwa shule, sasa mtoto ako almost 20 years hapo. Alikuwa anaitwa Wamboi Malipstick. Wamboi Malipstick, mnaweza enda mkasearch story ya Wamboi Malipstick pale muone. So akakuja akazaa sasa nani, akaoa Betty Bayo. Wakati alioa Betty Bayo wakaachana. Akakuja kwa Betty Bayo, akuwa na Betty Bayo akazaa na msichana anaitwa Karo. Huyo bado ni bibi yake basi to count. Baada ya hapo saizi ako na nani? Ako na aka kafukuzi kanaitwa nani? Mbona kasaungu jina? Kanaitwa Kawera. Nyawera ama Kawera. Huyu Mumeru. So ako na huyo Kawera. So huyu jamani kama alikuwa tu na hizi madrama. Ndio ilisababisha Bibi yake aachwe. Na ndio maana unaona hata saizi kila mtu ameacha kumhurumia, kila mtu anamwambia Kanyare, stop this man. Stop kujifanya ni kama ni wewe umefiwa sana. Stop kujifanya ni kama ni wewe umeumia sana, ni kama ni wewe unajali sana, ni kama ni wewe unataka tension zote zikuje kwako, kwa sababu wakati ilianza tension zote saizi, yani hata Kanyare tu ndo watu wanaona ati bibi ya Kanyare, ex wa Kanyare, ex wa Kanyare. Sababu gani? Hizi madrama za alikuja naye saizi unasikia kuna candle lighting inaakishwa upande ya nini? Upande wa Kiambu kwa kina nani? Kwa kina Betty. Kwa Betty, hata si kwa kina Betty, kwa Betty. So alafu Kanyare naye ameanzisha nini yake wapi? Huko kwake. Kwake kuna mazishi ingine inaendelea, kuna huko nini inaitwa nini, memorial inaendelea. Watu wanaenda huko, na niliona hata watu wanaenda wakitoa pesa. Kwa TikTok bado anapiga live, watu watoe pesa ya mazishi. Hiyo pesa itafika yote kweli jamani? Na ndio maana unasikia hata watu wanasema, we Kanyare, kama ulikuwa unapenda Betty, kama ulikuwa una care Betty, kama ulikuwa unajali huyu Betty, kwa nini usidirect hao watu wote uambie twende upande moja? Memorial inafanyikia wapi? Hapa. Twendeni wote kule tufanye memorial moja. Tufanye memorial moja ambaye memorial yenyewe inasimamiwa na kanisa ya C, ni CFF ama C watu, acha niwachekie. Kanisa ya CFF, kanisa ambaye Betty Bayo alikuwa anashiriki. Kama kabisa anajali hao watoto, kama anataka hao watoto waomboleze, Kama anataka hao watoto pia wafili yenyewe na wapate time ya kuomboleza mama yao wakati ya mwisho. Ni aeke mambo ikae upande moja. Mambo ya kutaka kuseparate hao watoto saizi kuwatoa na Tosh, hiyo ni upuzi na hiyo ni upumbavu, sababu Tosh amelea watoto many years than him mwenye alizalisha. Mtu amelea watoto 9 years na yeye alimlea 3 years. Nani ndo nani? Kama Dani huyu akitoka huko alikuwa hata hamjui, alikuwa hata hajashika sura ya baba yake vizuri. Yeye amekuja kutafuta watoto saizi wakiwa wakubwa 2 years ama sijui ni 1 year. Juzi tu ndo amekuja kuanza kuintroduce watoto ati yo my daughter ako majuu, my daughter ako majuu, my daughter ako majuu. Ndo watu wakasema haya, kumbe Kanyare anakuwa na watoto wako majuu juzi. So hii miaka yote alikuwa yeye ashawaacha, wanashughulikiwa na nani? Na Tosh. Na ndo maana Tosh tu ananyamaza, anashindwa. Sasa huyu mzee, hizi ni gani? Hizi ni gani? Na kama ingekuwa inawezekana, kama ingekuwa ati inawezekana, ama kama ingekuwa kuna nia ya hao watoto watarudi kwa Kanyare, Betty Bayo ndo angefanya hivyo before. Sababu gani? Mbona akakubali ama akaambia Tosh, wewe tufanye aje? Fanya hivi, twende ni kuadaptia watoto wangu. Can you imagine that? Sababu saizi Tosh ako na makaratasi yote. Yote. Ako na makaratasi yote yenye aliadapt wa watoto saizi ni wake. Nobody can take them from him. Hakuna. Hata venye Kanyare anasema ati iwe liwalo, iwe juu chini, nitang'ang'ana kwa juhudi kufa na kupona. Nipate hawa watoto. I rather die sijui nini nini. Saizi hawezi, sababu Betty Bayo aliacha ashaadoptia nani watoto. Na isitoshe Betty Bayo alikuwa amerudisha mahari ya nani? Ya Kanyare. So Kanyare, ukirudishiwa mahari, venye niliwaambia kwa the last video, ukirudishiwa mahari kwenyu kumaanisha you don't own anything kwa hiyo mwanamke. Sababu mtu anaenda kutoa mahari ya bibi na anatoa mahari ya watoto. So huo ulirudishiwa mahari yote. So kumaanisha huyu mtu hakuna kitu mnadaiana first of all. Unless saizi sasa akitaka kupata hiyo mahari ni ya kuja, akitaka kupata watoto maybe, si must, maybe apeleke mahari kwa nani? Kwa Tash. Apelekee Tash mahari, na ni Tash mwenyewe akubali. Akikataa ni hivyo. Apelekee Tash mahari, hii ni mahari ya Dani, hii ni ya Dani, na hii ni mahari ya Sky. Mimi naomba, na hii ni mahari yenye ulitoa ya nani? Ya Betty Bayo. Hiyo ni mahari mara tatu, times 2 ama times 3. That is, hiyo ni kitu hata haiwezekani, that is impossible. Sijui kama watu wa TikTok watatuma ma roses na ma lion isaidie Kanyare hapo. Na hivyo tu ndio inaweza fanyika, ndio apate hao watoto. Sababu mwenye ali adapt ashakufa, karatasi zilishajazwa, form, jaji wakadhibitisha, imeisha. So guys, mazishi bado tunawakumbusha ni on Thursday, kila mtu akumbuke hiyo.
Andika hapo mahali. On Thursday ndo mazishi inafanyika pale Kiambu. Pale Kiambu, na kuna ibada itafanyika pale upande inaitwa Duberi Stadium. Kuna Duberi Stadium pale Kiambu, before upande Kiambu town kuna stadium inakuanga hapa kwa barabara hapa chini. So hapo ndo ibada inafanyika, alafu kuna ibada ingine itafanyika sasa ya mazishi pale kwake mahali alikuwa anaishi mahali inaitwa Mugumo Estate. Alafu ibada itaongozwa na kanisa ya CFF. So kuna mchango inaendelea, watu unaweza enda pale hivyo uangalie, usearch, utoe mchango yako pale hivyo ya mazishi, si ndio? Tuone ni aje. But bado tunajiuliza zile swali, na hata unaweza niambia hapo kwa comment section, na mimi pia nitakuuliza hiyo swali. Do you think hao watoto wanaweza kuwa safe ama iende ihappen, iende ikue maybe Kanyare atumie nguvu zake zaidi kushinda Tash? Do you think hao watoto watakuwa safe in the hand ya Kanyare, kwa mikono ya Kanyare hao watoto watakuwa safe? Kutokana na video kwanza ametuonyesha jana, kama zile za Obinna yenye Obinna alifanya vituko pale na mtoto wake, jameni. Hapana. Hapana, kwangu ni no. Anyway, maoni yako pale kwa comment section guys, and thank you so much for watching Biggy TV. Mimi nawapenda sana na kila siku nawakumbusha I love you all. Nawapenda sana as family of Biggy TV. Manze, keep subscribing, keep share the video, keep commenting and keep liking up the video. Usisahau kulike manze, na twende pamoja this journey. May God bless you, see you and God keep you safe. Bye, peace.